Namungo inamilikiwa na nani? Wewe unahoji sasa.
Inamilikiwa na mdogo wake,
Namungo inamilikiwa na nani?
Mtitu anakujibu.
inamilikiwa.
Wewe usiogope. Namungo inamilikiwa na mheshimiwa.
Sio kweli.
Na mheshimiwa ni mwanachama halali wa klabu ya Simba.
Mheshimiwa yupo.
Kweli sio kweli?
Sio kweli.
Unataka kukataa kwamba mheshimiwa sio mwanachama wa Simba?
Kwani alishawahi kusema hilo?
Unataka kukataa?
Ulishawahi kumsikia
Upo, ushahidi upo.
ushahidi wa nini? Waonyeshe ushahidi.
Ushahidi upo kwamba mheshimiwa yeye ni mwanachama na ni shabiki wa Simba.
Sawa.
Kwa hiyo kuahirishwa mechi ya Simba dhidi ya JKT na kuahirishwa mechi ya JKT dhidi ya Namungo, huu ni ushirika. Nyinyi kuna mambo hamyajui.
Sasa unajua mengi kumbe.
Lakini nimekuambia Simba ametafuta kiporo na amekipata.
Ameshamaliza huyo bwana, nipe niendelee kujibu. Yeye amepora.
Na nakuhakikishia Simba atapewa kiporo chingine. Simba atapewa kiporo chingine. Simba anahitaji muda wa kupumzika zaidi vilivyokuwepo.
MZEE Mtitu, umemsikia mzee kijana wako?
Namuona anavavaza tu. Si umenielewa? Namuona kijana anazidi kuchanganyikiwa. Kwanza amenipa wadhifa wa kuniambia umemwona huyu mzee? Wajua uzee busara. Sasa busara zangu zinazidi kumgonga, anakwenda hovyo. Nilichokijibu mimi hapa cha JKT pamoja na uwanja ndio ndicho yeye anakuja kusisitiza. Nimesema kwamba vilabu vyetu pamoja na timu za taifa zimeruhusiwa kwenye uwanja ule kwa mechi za kimataifa, sio mechi za ligi. Leo anakuja kuzungumza mbona timu inakwenda kucheza mechi ya chani. Kwa hiyo ni timu gani? Ya klabu? Si timu ya taifa hiyo? Timu za taifa pamoja na vilabu vyetu vilivyobaki viwili kwa ajili ya mashindano ya kafu. Kwisha. Sasa ukienda pale kwa ajili mimi nacheza na Azam, sijui nacheza na JKT, sijui nacheza na timu ya Mwigulu na inaitwaje? Maana hapa kaanza kuzungumza hapa mheshimiwa timu yake ni Namungo. Mwenye timu katika nchi anajulikana huyu, katika viongozi ni huyu mmoja tu ndio mwenye timu, na pia na upande mwingine wa klabu, wala hata kujificha.
Nani? Nani?
Mheshimiwa Mwigulu ana klabu juzi wamecheza nayo, na vile vile yeye mdhamini wa Yanga. Sasa hilo la kujificha, anakuja kupakaza ile timu ya Namungo ina nani?
Ni mwanachama MZEE Mtitu. Mwigulu ni mwanachama.
Mwanachama wa Yanga, mwanachama wa Yanga wa siku nyingi, nani mwanachama ni mdhamini, mfadhili hasa. Acha wanachama, ni mfadhili hasa. Si umenielewa? Ana uwezo wa kutoa wachezaji kutoka huku anawapeleka kule, anatoa kule, hivyo.
Alijawahi kukuuma hilo yeye kwa mwanachama.
Yeye nimejibu hili alilosema kwamba eti mheshimiwa waziri mkuu ana timu. Ile timu inaendeshwa na mdogo wake. Yule mdogo wake ni Yanga kweli kweli. Yanga wa kulia, ambayo pia ni mheshimiwa mbunge huko kwao. Ndio anaendesha ile timu. Si umenielewa? Na taarifa zilizopo, hata Juma Mgunda siku ya mechi yetu hakuwepo, ilikuwa bado hawajagonitiate mikataba, ikabidi aitwe Dodoma kwa yule mheshimiwa. Akaende kuzungumza naye wakamalizane. Ndio maana umemuona mechi mbili akawepo jukwani ama kwenye benchi. Sasa yeye anazungumza vitu ambavyo havijui. Alafu kuhusu hiyo email anayosema kwamba Simba alipeleka email, email hiyo yeye anayo ambayo Simba amepeleka email,
Amesema anayo ushahidi.
atupe tuione.
Unaitaka email MZEE Mtitu?
Yes. Kwa sababu email tusione sisi wana Simba, aje kuiona yeye.
Nyinyi si ndio mliotuma?
Sasa sisi tuliotuma inatakiwa maelezo, kwa sababu sisi ndio tunatakiwa kwenda mpirani.
Anaposema yeye.
Kwenye mechi ile sisi ndio tunatakiwa kwenda tuione ile email, kwa nini viongozi wetu wameomba. Nachokumbuka mimi, baada ya JKT kupeleka maombi yao TFF na dokta wa TFF kwenda kufanya ukaguzi akaridhika, ndipo yule bodi ya ligi wakatuma email kwenda JKT pamoja na Simba. Simba wao ndio waliposhukuru. Sijui umenielewa?
Kumbe mlishukuru.
Kwamba tumepata nafasi ya kujiandaa kwenda wapi?
Kigoma hali ingekuwa ngumu.
Kigoma. Tumepata nafasi. Hata kama kuoga unaoga vizuri, unafanya nini? Na ndio maana tumeruka jana.
Kwa mwanzo ungecheza mechi ya JKT Tanzania hata kuoga usingeoga.
Tusingeoga tungeondoka siku ile ile. Kwa hiyo unakuja ukuta inakuwa shida. Kwani swala la kulalamika kwamba tunacheza mfululizo, kwani ni wa kwanza Simba? Tena kocha wa Simba hajawahi kuzungumza. Lakini kocha wa Yanga kishazungumza hadharani wakati yuko Arusha, alafu kurudi hapa kwenda Zanzibar kalalamika. Sasa asizungumze vitu ambavyo havijui.
Mimi na wasiwasi huyu kijana Dosa Mavambo, ndio maana wakina Nasoro wanampinga pinga sana kumuona kwamba huyu kijana sasa hivi unajua ana bageni. Sasa hivi ana balance. Sasa hivi ana balance ili kuwafurahisha wenzio waone kwamba bado yupo kule, ndio ana balance kama anaizodoa zodoa Simba.
Anaogopa utamuamba.
Kule kesha kinukisha. Nasoro yule pale shahidi, kama wanataka tena azungumze mambo ya Simba, ya Yanga. Hawataki, wanamwambia baki huko huko. Sasa na mimi na siku moja nimemuonya kwamba huu mtindo wako wa kumsifia sana Mavambo, wewe unatuletea ugumu na nyinyi ndio kawaida yenu. Hili litafanywa kazi na Mavambo na uongozi wenu, na kuonya, sitaki kabisa nikusikie tena unazungumza zungumza swala la Mavambo. Ndio maana kidogo sasa hivi unamuona kaacha anajitia kubalance.
Kwani zambi? Mbona mashabiki wa Simba wanamsifia sana Pacome akiwemo mzee Masatu?
Sasa hiyo ni umeshaona wanamlalamika watu wa Simba
Mbona Yanga hawajatoa onyo kwa Masatu kusema awaache kumzungumzia Pacome?
kwa sababu wanajua haiwezekani.
Kwa hiyo nyinyi hamwezi kumchukua Pacome.
Wa nini sasa? Miaka 28 sasa hivi wanamchukua kuja kufanya nini? Aje kustaafu? Miaka 28 aje kustaafu pale? Hatuna NSSF sisi pale.
Kwani Ngoma, Fabrice Ngoma ana miaka mingapi pale Simba?
Zaidi ya hiyo pengine.
Mbona bado anacheza Simba? Ishindikane kwa Pacome kuja Simba?
Sasa si ndio anamaliza? Kwani muda huu muda gani wa Ngoma uliobaki? Ngoma tumemchukua akiwa na miaka mingapi?
Kwani mmemchukua na miaka 18?
28, 27 au 28?
Mmemchukua na miaka 18?
26.
Ngoma na miaka 26.
Tumemchukua akiwa na miaka 26 mwaka jana.
Kwa hiyo sasa hivi ana miaka 28.
27, 28 nakuja. Wa nini sasa? Taondoka.
Kweli mzee Mtitu?
Sasa sina kwambia pale sio mahali pa kupatia, sio mahali pa kupatia ustaafu tena.
Ngoma ana miaka 27.
Sio umenielewa? Sio umenielewa?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo Dosa wakati mwingine anapozungumza maneno yake awe makini sana na hivi vitu kuvitoa hadharani. Kwa sababu nyinyi anaongea nao ni vyombo vikubwa, Wisport ni chombo kikubwa na nini nyingine na Chapesa, vyombo vikubwa ambavyo vinaangaliwa na watu wengi na pengine hata waheshimiwa wanaviangalia.
Truth Media na Chapesa.
Kupakazia pakazia kwa vitu hivi sio vizuri, na ndio maana kumbe wanampiga piga marufuku sana hata kule Yanga.
Mzee Mtitu, tukiachana na swala la Dosa, lakini leo hii majira saa 10 pale Lake Tanganyika Kigoma, Simba Sports Club mnacheza dhidi ya Mashujaa. Mashujaa ambao msimu uliopita pale uwanja wa Lake Tanganyika mliwafunga goli moja la penalti Saido Ntibazonkiza, lakini mechi ya FA wao ndio walioweza kuwatoa msimu uliopita. Vipi, unazungumziaje huu mchezo?
Maana yake nini kusema kwamba mliwafunga goli moja la penati?
Si mliwafunga, mlipata alama 3 kwa goli la penalti?
Maana yake nini kusema kwa goli la penati sio goli?
Si mlishinda?
Ndo nataka
Tunadadavua goli lilipatikanaje?
kupatikana goli kwa namna yoyote. Sio umeelewa? Kwani juzi Yanga walipocheza na Coastal Union goli lilipatikanaje?
Kona
Alafu
Aucho akasukuma sukuma pale, Baleke akaiweka,
kumbe wakasukuma sukuma. Kwa hiyo likaambiwa goli.
patikana goli la kona.
Basi
Lakini na nyinyi msimu uliopita goli la penalty Mashujaa.
amekwatuliwa mtu ndani ya penalty box ama ameshika yule ndani ya penalty box.
Lakini goli la penalty. Goli la penalty. Saido akao.
Goli lina hata klabu bingwa ya dunia watu wanachukua ubingwa kwa penalty. Tena sio moja. Zinaweza kupigwa 6 au 5 ndio mtu anachukua ubingwa.
Titu, mtatoboa sasa? Mtatoboa? Mtatoboa?
Kombe la dunia kina Messi wako pale wanapiga penalty 5-5 na mtu anapewa ndoo. Itakuwa kwenye mechi ya dakika 90 ya ligi.
Mtatoboa sasa leo zidi ya Mashujaa?
Hakuna shida. Mwenyewe umekushasema kwamba tu walitufunga kwenye mechi ya FA, walitutoa, lakini kwenye ligi, na hii hapa tuko kwenye mechi ya nini?
FA waliwatoa. Mliwafunga kwenye ligi
Ya sema NBC.
NBC Premier League.
Kwa hiyo hii mechi ya ligi ina pointi ambazo sisi zinatuhitaji, tukifanikiwa hapa tunakuwa mabingwa. Sasa
Mabingwa vipi wakati tayari Yanga ameshakuacha kwa alama 5?
kwani Yanga tayari bingwa?
Na kwani ukishinda mechi ndio unakuwa bingwa wakati ndio mechi yako ya 9?
Kwani Yanga tayari bingwa?
Bado sio bingwa. Umesema ukishinda mechi unakuwa bingwa.
Nimesema naokota pointi ambazo zitanipeleka kwenye nini? Nikipata pointi 3 bado zitanipa nafasi ya kufanya nini? Ya kugombea ubingwa.
Na kupanda mpaka nafasi ya pili.
Wewe kwani hiyo haipo? Hiyo haipo?
Ipi?
Yaani ukiokota pointi huwezi kupata nafasi ya kuwa bingwa.
Ipo, inawezekana.
Basi ndio hiyo.
Kwa hiyo sisi tunatafuta pointi 3 kila mechi.
Kwa uwezekano wa kumfunga Mashujaa leo upo.
Sasa si nimekwambia tunatafuta pointi 3. Sasa pointi 3 zitapatikana bila kumfunga? Huwezi kupata pointi 3 bila kumfunga mpinzani wako.
Wewe unaonaje mechi hiyo mzee Mtitu? Mbona unaficha ficha?
Kuficha nini?
Utamfunga Mashujaa leo?
Nimekwambia hivi, wewe sijui na kwani ndio kwanza unaanza kunihoje?
Hapana.
Ila sasa unaelewa Kiswahili?
Sijapata bado jibu la uhakika. Hapana.
Kiswahili uelewi? Ili upate pointi 3 inatakiwa mtu ufanye nini katika mpira?
Ushinde.
Sasa kumbe jibu unalo wewe. Alafu tena bado utaniuliza tena.
Sasa utashinda? Jibu moja tu.
Salale.
Utashinda mzee Mtitu?
Salale. Wewe jibu umelipata wewe kwamba ili upate pointi 3 ufanye nini?
Ushinde mechi.
Ushinde mechi. Sasa unaniulizaje sasa utashinda? Sasa leo swali ya kuniuliza.
Watu wanataka kujua mzee Mtitu unasema ndio leo tutashinda.
Ndio maana nimesema nataka pointi 3. Mimi nataka pointi 3 kule na nazichukua.
Kwa unashinda.
Kwani Kiswahili safi kushinda sio? Sio pointi 3.
Alama tatu.
Juzi Gamondi alisemaje pale Zanzibar?
Alisemaje? Sijamsikia.
Anachohitaji ni nini?
Alisema anahitaji nini?
Anahitaji nini katika mechi?
Alisemaje mzee Mtitu? Mimi Kiingereza kidogo kimenipiga chenga.
Kwani alizungumza Kiingereza?
Kwani alizungumza Kiswahili?
Kwani huwezi kutafasiri kwa Kiswahili?
Mimi sijui Kiingereza.
Basi baki nalo hilo. Kwa hiyo sisi tumekwenda Kigoma kwa nia ya kuchukua pointi 3 na ndio lengo letu. Kuna mechi ukiteleza unasema kwamba hapa nimeteleza, lakini kila klabu inapokwenda kwenye mechi nia yake ni kushinda mechi na kupata pointi 3. Hii vitu vingine vinakuja katika jambo la nadharia sisi kwamba mpira una matokeo matatu. Mpira hauna matokeo matatu bwana. Tokeo la mpira kila mtu akwenda pale tokeo lake moja tu.
Kushinda tu.
Basi
Hiyo kufungwa sare hakuna.
hiyo sare kufungwa ni jambo ambalo linatokea baada
Mzee Mtitu, tukiachana Simba na Mashujaa siku ya kesho, Dar es Salaam Young Africans baada ya kutoka pale Zanzibar kuwafunga Singida Black Stars watacheza dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Mchezo kwanza unaonaje? Mtani wako ataendelea kuokota alama kweli?
dakika 90. 50-50, kwa sababu Azam na Yanga unaweza kusema wote kama mechi iliyotokea juzi kule wapi?
Zanzibar. Kwa nini? Kwa nini?
Sasa kwa hiyo nimekwambia hivyo, sasa unauliza kwa nini mimi nijue kwa nini?
Umwamini Azam?
Azam.
Au muamini mzee Mtitu?
Namuamini si Azam. Namuamini yupo kwenye ligi.
Maana sasa hivi anatafuta mtu wa kumfunga Yanga ni nani? Alipewa Simba, Simba akashindwa. Singida, Singida akashindwa. Sasa hivi ni Azam.
Ndio maana nimekwambia 50-50. Kwa sababu Azam anawezekana maana Azam hata anachokitafutaga huaga akieleweki. Hata wao wenyewe Yanga ukiwauliza wanakuambia Azam bwana wakati mwingine hata anachokitafuta akieleweki. Umenielewa? Kwa hiyo mimi bwana siwezi nikajadili sana swala la mechi ya Youngs na Azam. Siwezi. Hiyo watajua wenyewe.
Mzee Mtitu, katika kituo cha mwisho ambacho Young Africans amekutana na Azam FC, Faisal ndo alikuwa mchezaji wa mwisho kuwafunga klabu ya soka ya Young Africans. Pengine akaendeleza uteja ule ule ambao aliishia pale alipoanzia.
Kawafunga au kapata goli la kutia machozi?
Aliwafunga.
Kawafunga mechi ya ligi. Basi sawa. Anaweza kufanya hivyo Faisal. Ndio maana nikasema si umenielewa. Wajua mimi nimezama sana kwenye Kiswahili, nyinyi hamjui. Halafu mimi mtu wa misamiati tofauti na wewe unavyojua.
Tupe kidogo misamiati mzee.
Halafu mimi bahati sio mbaya, maana nyinyi mnasema bahati mbaya, bahati hakuna mbaya. Bahati sio mbaya, nimepita kidogo kwenye elimu ya dini. Kwa hiyo hivi vingolengole hivi huwa navijua sana. Ndio maana nikakupa 50-50 Azam na Yanga 50-50.
Pengine labda
Litakalotokea pale, kwa sababu mimi kwanza hata huwaga sisikilizi wala siangalii
Hautashangaa kitachotokea.
wala sishangai.
ikitokea sasa Azam akamfunga Yanga alafu nyinyi mlishindwa kumfunga,
Hiyo sasa ikitokea. Hiyo sasa ikitokea. Ndio hiyo 50-50 niliyokupa ikitokea. Sasa ikitokea ishatokea.
lakini kiuhalisia haiwezekani.
Ndio maana nimekupa 50-50. 50 kwa 50, yoyote anaweza kufungwa.
Mzee Mtitu, kushukuru sana.
Karibu. Karibu bana.
Asante sana.
Hai, Ijumaa karimu.
Umekunywa kahawa?
Tayari kahawa nishakunywa. Mimi sasa hivi nakunywa tangawizi sana, sinywi kahawa kwa sababu kidogo kutokana na age yangu kahawa nikinywa sana inanisumbua.
Na Simba nakupa pressure kidogo.
Ah, Simba hainipi pressure. Wewe mimi kadi yangu nimechukua 1982, kadi yangu kabidhiwa. Kwenye ushabiki nimekaa karibu miaka 15. Kwenye ushabiki miaka 15, lakini kadi kukabidhiwa kadi 982. Hebu hesabu 82 mpaka wewe umezaliwa mwaka gani?
Hujui mwaka.
Sasa itanisumbua leo. Itanipa leo pressure. Kwa akili yako kweli ndani itanipa leo pressure. Wanaopata pressure kama wale kina Saidi na waita mzee Saidi ndio wanaopata pressure.
Tangu mwaka 1982 ambao mwaka uliochukua kadi yako ya wanachama wa Simba, ni mechi gani mpaka leo hii iliwahi kukuumiza na hautaisahau?
Mechi iliyowahi kuniumiza moja tu katika maisha yangu, mechi ya Simba na Stella Abidjan. Hii mechi ilinitoa roho sana.
Ya nusu finali ile.
Fainali wewe.
Finali ile.
Hata haijui hata mechi yenyewe ilikuwaje.
Uhuru hiyo.
Fainali ile mechi siisahau mimi mpaka, kwa sababu nitapokwenda kaburini siijui. Lakini hata pale nitakapokufa sijui kama nimeshakufa. Lakini wale watakaokuwa hai watajua bwana kishakufa. Sasa pale ndo nitaacha kumbukumbu ya kuikumbuka ile mechi. Si umenielewa? Au nimetumia lugha ngumu?
Nimekuelewa vizuri.
Siku nitakayokufa sijui kama nimekufa saa ngapi.
Ulimwaga chozi
Si umenielewa? Atakayejua ni yule aliye hai. Sasa ndo ataondoa kumbukumbu za mimi. Kwa mfano wewe uliyesikiliza clip hii ndio utajua huyu mzee alisema mwaka ule kwamba mechi iliyomuuma roho ilikuwa na Stella Abidjan finali.
ya Stella Abidjan.
Ndio utasema huyu mzee leo kumbukumbu ile sasa ndo ameiacha.
Ndio ulimwaga chozi mechi hiyo.
Ndio imefutika.
Zote mbili mzee Mtitu
Sio mechi zote mbili, mechi moja ya hapa finali.
finali ambaye kakake na Modewiji aliahidi kia.
Hey. Ah. Wewe bana usinipeleke kwenye vitu vingine. Nimekwambia finali ndio mechi pekee inayonigonga kichwa mpaka leo. Tulikosaje kuchukua ubingwa?
Na ukikaa ukikumbuka unalia.
Siri bin 4, lakini sasa nasikitika.
Na mechi ipi ambayo ukikaa ukikumbuka unafurahi sana?
Mechi ambayo nikikaa nakumbuka sana kwamba nimeshinda. Mechi ambayo lakini wewe wakati huo ilikuwa bado 977 nampa mtu za mkwezi.
Nani huyo? Mtu gani?
Yupo.
Nani? Mbona Stella Abidjan umemtaja hapa?
Sio Stella.
Stella Abidjan umemtaja hapa, sasa hivi mwingine unamtaja mtu.
Hiyo mechi ilikuwa.